MduduTalent.
Karibu tena katika channel yako pendwa ya MduduTalent, channel ambayo inakupatia wewe update kila wiki, update ambazo zijui utazipata hapa hapa kwenye channel yako pendwa ya MduduTalent. Sasa leo tutajifunza ama tutajua ni jinsi gani ambavyo unaweza ukadelete Gmail account. Inategemea, pengine una Gmail kadhaa, nyingine unataka udelete mbili au tatu au nne. Basi leo nitakuonyeshea njia mbili ama step mbili za kudelete ama kufuta akaunti yako ya Gmail. Kwa hiyo kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uweze kupata video zangu kila ninapotoa hapa hapa kwenye MduduTalent.
Fungua simu yetu kama hivi. Kama nilivyosema, nitakufundisha stage mbili ama njia mbili ya kufuta Gmail account. Naanza na njia ya kwanza. Njia ya kwanza unaitafuta neno moja limeandikwa setting. Setting ni hii hapa kwenye simu yako. Hii setting unaifungua. Baada ya kuifungua setting inafunguka kama hivi kwenye simu yako. Kisha baada ya hapo unaenda juu kidogo, ama baada ya kwenda juu kidogo unarudi chini, unarudi chini kwenye simu yako, unatafuta neno hapa imeandikwa account and backup. Account and backup unaibonyeza. Baada ya kuclick account and backup, unakwenda juu kabisa, kuna neno limeandikwa manage account. Manage account unaibonyeza ama una click. Baada ya kuclick inafunguka kama hivyo. Umeona mimi hapa na hizi hapa Gmail zangu nyingi nyingi. Sasa leo nimeamua kufuta Gmail moja, na wewe hivyo hivyo, kama una Gmail nyingi au Gmail tatu nne, unataka kupunguza Gmail moja ama mbili ama tatu, basi hii ndio njia ya kwanza. Sasa mimi naanza kufuta hii Gmail ya juu, naibonyeza ama na click. Baada ya kuclick, alafu nakwenda kwenye hili neno la chini limeandikwa remove. Ukishakwenda kwenye remove hii, alafu kisha baada hapo unaenda huku chini kabisa kuna cancel, alafu kuna remove hii mkono wa kulia. Sasa wewe una remove, ukisha remove hapo inakuwa fresh, imetoka kama hivi ninavyoonyesha. Umeona eh? Hapa imeonyesha kabisa kwamba akaunti yangu tayari nimeshaifuta ya Gmail. Kwa hiyo hii ndio njia ya kwanza. Sasa naenda kukufundisha njia ya pili ya kufuta akaunti yako ya Gmail. Unatoka kabisa hapa setting moja kwa moja, unatoka kabisa kwenye simu yako. Baada ya kutoka kwenye simu yako, unatafuta neno moja limeandikwa Gmail. Kwa mfano mimi Gmail yangu iko hapa hapa, unaifungua ile. Baada ya kuifungua inafunguka kama hivi. Unakwenda kwenye hii hapa akaunti yako ya Gmail, unaifungua ile akaunti yako ya Gmail. Baada ya kuifungua Gmail inafunguka kama hivi. Kwangu mimi nitaweka tu no thanks, alafu naibonyeza ile neno ile hapa no thanks, alafu itakuja kama hivi. Umeona, ikishakuja kama hivi, unakwenda moja kwa moja hapa kwenye akaunti yako mkono wa kulia wa simu yako. Umeona mimi andika R, na wewe pengine umeweka picha ama nini, unaona kama hivi, alafu kisha baada hapo unaifungua. Ukishaifungua inafunguka kama hivi. Umeona, ikishafunguka kama hivi, unakwenda kwenye neno ile hapa imeandikwa manage your Google account. Hii neno unalifungua. Baada ya kulifungua unasubiria inafunguka kama hivi. Ikishafunguka kama hivi, sasa hapa juu imekuletea hili neno la akaunti yako. Mimi sasa leo nitaonyesha mfano, nataka niifute hii akaunti yangu ya Rashidi Mohamed, nataka niifute moja kwa moja, siitaki tena kwa sababu na akaunti nyingi. Kwa hiyo sasa naifutaje? Cha kufanya unatoka hapa, baada ya hapo unakwenda hapa kwenye neno la search. Ukishakwenda kwenye neno la search, unabonyeza hii neno la search. Ukishabonyeza search, unaandika hapa neno limeandikwa delete, unaandika delete taratibu, itakuja tu unaandika delete. Ikishakuja unakwenda kwenye hili neno la kwanza kabisa imeandikwa delete your Google account. Hii ndio unaibonyeza. Baada ya kuibonyeza ama kuclick, unaisubiria, lakini hakikisha simu yako umefungua data, ndio unaweza ukafanya hayo mambo. Bila kufungua data haiwezi kufunguka hiki ambacho unataka kukifanya ama kufuta. Umeona? Sasa mimi akaunti yangu hii hapa imekuja ambayo nataka kufuta, inaitwa Rashidi Mohamed 82@gmail.com. Hii nataka niifute kabisa, sitaki kuiona kwenye akaunti yangu. Sasa hapa imeniletea cha kufanya, mimi naandika password ya akaunti yangu. Umeona, naandika password ya akaunti yangu na wewe una password ya akaunti yako pia. Kwa hiyo mimi naandika akaunti yangu password hapa ambayo mimi tayari nimeshaiweka, na wewe utaandika akaunti yako kama yani password ambayo wewe umeiweka. Umeona, naandika hapa, umeona, naandika.
Nikishaandika hapa tayari, alafu kisha baada ya hapo nakwenda kwenye hili neno limeandikwa next. Kisha kwenda kwenye next na bonyeza next na isubiria. Baada ya kuisubiria ina load kama hivi, umeona? Ikisha load itakuletea kipengele kama hivi na maelezo. Kwa hiyo haya maelezo kama unaweza kusoma unasoma, lakini haina umuhimu sana kwa sababu lengo lako wewe ni kufuta akaunti. Hapa ukitaka unafuta akaunti zaidi ya 10 kwa staili hii hii. Umeona hapa juu unaona amekuandikia delete your Google account. Hii ndio stage ya mwisho. Kwa hiyo hapa baada ya hapo unashuka chini taratibu. Ukishashuka hapa kuna vidoti hivi viko wazi hivi hapa, nadhani umeviona. Kuna hii ya kwanza, alafu kuna kidoti kingine hii hapa ya pili. Kwa hiyo hivi unavitia tiki, yani unavibonyeza na hiki cha pili unabonyeza, alafu baada ya hapo ukishamaliza unakwenda huku chini kwenye delete account. Ukishakwenda kwenye delete account hapa naibonyeza hii delete account, maana yake account yangu inakuwa ime delete, maana yake nimeifuta moja kwa moja. Umeona?
Asante sana kwa kuangalia video hii, natumai umeelewa na umejifunza. Kikubwa endelea kunifuatilia na usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.